Mnyama ambaye ametumwa, hatujui ametumwa na mganga wa kienyeji, hatujui ametumwa na nani, lakini leo Yanga anaingia msituni. Wewe unasemaje hilo? Kwanza naomba tutambuane kwa majina.
Kwa majina naitwa Fredi.
Vipi, unazungumziaje leo? Jamaa anajigamba kwamba leo mtaalamu anakwenda kuingia msituni kwenda kumsaka mnyama ambaye ametumwa.
Kwa mashabiki ni kitu cha kawaida, sababu kila mtu lazima iongelee timu yake na kila mtu anaongelea mapungufu ya mwenzie, si ndio?
Vipi wewe mapungufu umeona wapi
Yanga kama Yanga ina mapungufu na hamna timu ambayo haina mapungufu, ushanielewa? Ila mimi naamini timu yangu na yeye anaamini timu yake, si ndio? Kwangu mimi naamini ninapata matokeo mbele ya Yanga kwa leo.
kwa leo?
Kwa sababu mechi za nyuma Yanga amekuwa akinifunga kwenye ngao. Kanifunga mara mbili, si ndio? Yanga akiwa na timu bora, ushaona muda huo sisi tulikuwa tunabadilisha makocha. Ila sasa hivi toka amekuja mtaalamu Robertinho, Yanga hajawahi kupata matokeo mbele yangu. Na Robertinho si mara ya kwanza kukutana na Yanga akiwa Simba yani. Toka akiwa Rayon Sport akikutana na Yanga, Yanga anakandwa yani. Kwa hiyo mimi naamini mbinu kwanza za kocha wangu, pili naamini ufundi wa wachezaji wangu. Ushanielewa eh?
Lakini tunaona Yanga nao wameingiza ingizo jipya la mwalimu. Je, unahisi kwamba mifumo ya mwalimu huyu nanili anaweza kuwa anaifahamu Robertinho?
Robertinho ni mwalimu mzuri. Alafu isitoshe kwenye game kama hizi za Simba na Yanga sitegemei kama kuna maingizo mapya sana kwa Yanga watabadilisha, kwa sababu hizi ni dabi. Ushanielewa eh? Wachezaji asilimia kubwa au asilimia 100 wachezaji ambao watakaoanza leo ni wale wale wa msimu uliopita, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari washajuana. Hawezi kuingia tofauti mchezaji mwingine tofauti, hawezi kuingia wachezaji wapya zaidi ya wawili kwenye kikosi cha Yanga au watatu. Ushanielewa? Ila kwangu mimi nina timu mzuri. Na timu mzuri, wachezaji wapo, na umeona mwenyewe viongozi wangu mwaka huu wamenifanyia kitu ambacho mashabiki wa Simba wengi tumepoa yani.
Sasa
Umeona kwa usajili ambao tumeufanya mwaka huu, viongozi kidogo wametutendea haki, ushanielewa, wametuletea mtu kama Fabrice Ngoma pale katikati, umeona pale nyuma ambapo tulikuwa tuna mapungufu kidogo, Onyango umeona kashaondoka, japo Onyango alikuwa ni mzuri, ila kaja mbadala ambaye ni zaidi ya Onyango. Nadhani japo ni kwa game mbili, lakini mchezaji mzuri game ya kwanza au dakika 20 au kipindi cha kwanza unamfahamu tu. Unajua kabisa huyu ni mtu na atatufuta machozi, ushanielewa. Ukienda kule mbele una mtu kama Aubin Kamo, ushanielewa, unaonana, umeona wote ni wachezaji ambao wana profile kubwa walikotoka, wamefanya vizuri mpaka leo wanakuja Simba, wanakuja kuongeza vitu ambavyo vitaipushi Simba kufikia nchi ya ahadi, ushanielewa. Kwa hiyo mimi najiamini na watu, umeona, na ninapata matokeo. Kwa upande wake nimesikia kamzungumzia Chama, kasema Chama kacheza miaka mingi lakini hajawahi kuwa bora mbele ya Simba na Yanga. Ushanielewa? Mchezaji bora siku zote lazima atakamiwa. Ushanielewa? Kama atakamiwa na yule si ni bora, wanajua kabisa ubora wa Simba upo kwa mtu fulani. Ila kuna tofauti wa namba 10. Ubora wa Chama akicheza namba 10 si ubora wa Saido akicheza namba 10. Chama kama Chama ana enjoy sana akitoa pasi ya goli kuliko akishinda goli. Umeona? Kwa kwenye game za Simba na Yanga, ili uonekane bora sana, ili uwe na jina, lazima umfunge mpinzani. Chama kitu hicho kwake anaga. Na si kwa dabi tu, hata kama kwa mechi zingine Chama ana enjoy sana akitoa pasi ya goli. Nadhani wewe mwenyewe ushaona kitu kama hicho. Huwezi kumlaumu Chama, umeona, kwa kuwa anacheza vibaya. Chama hajawahi kucheza vibaya. Umeona? Hajawahi kucheza vibaya. Sisi tunaona Chama anacheza vizuri, na Chama ndio kirusi kikubwa sana ambacho kinaifanya Simba kinapata matokeo. Ushanielewa? Ubora wa Chama anauelewa, sio kwamba uelewi. Na kasikia kwamba Chama leo yupo, kashamaliza zabu yake. Umeona? Chama hahitaji kushinda goli, Chama anahitaji atoe pasi ya goli ili afly. Umeona? Kwa hiyo huo ndio ubora wa Chama. Hawezi kuona madhara ya Chama endapo atatoa pasi ya goli, ila akishinda atajua Chama kama ni bora. Chama sisi hatutaki ashinde, tunataka atoe pasi ya goli, mtu mwingine ashinde. Washindaji wapo. Kuna Jenerali Sona mzee wa Saluti kasharudi. Kuna Jean Baleke pale Haaland, ushaona kasharudi. Tuna watu yani, kiufupi tuna watu. Umeona?
Sawa. Anazungumzia kwamba kuna watu Simba, kuna watu, lakini vipi dabi ya leo ni dabi ya kwanza ambayo Yanga inamkosa Fiston Kalala Mayele. Je, hii inahisi kwamba inawapa unafuu nyinyi kuona kwamba Yanga anakuja akiwa underdog kwako?
Of course.
Kwa nini?
Yani ukijaribu kuangalia hizi mechi mbili ambazo Yanga wamecheza, ambazo ukakosekana mtu kama Fiston Mayele kule mbele, Kuna changamoto kubwa sana ya utengenezaji wa nafasi. Fiston Mayele ni mshambuliaji ambaye tuseme kakamilika au ni striker wa kisasa. Anaweza kuchukua mali, katikati, akadribble. Umeona wachezaji wengine wanapata nafasi. Kwa hiyo unapokutana na Mayele, akili yako yote wewe kama beki lazima unawaza Mayele anafanya nini, si ndio? Kwa hiyo wachezaji wengine wanakuwa wanapata nafasi kupitia kivuli cha Mayele. Umeona kuna tofauti mkubwa sana Yanga iliyopita na Yanga hii. Yanga hii wanasema ni mzuri kwa sababu imepata matokeo mechi na Azam. Ila kocha wa Yanga, kocha wa Azam angekuwa serious ile mechi Yanga asingeweza kupata mbele, hamna utulivu, ushaona? Alafu yani kule mbele hajulikani nani anaanza leo nani hatoanza. Ile nayo ni shida. Umeona? Kwa sababu timu mzuri siku zote haibadiliki kwa 100%, si ndio? Ndio football ilivyo, umeona? Kwa hiyo kukosekana kwa Mayele ni pengo kubwa sana kwa Yanga, umeona? Wewe mwenyewe umeona mechi iliyopita. Yaani umeona kiukubwa. Umeona? Kwa upande wa labda fullback, labda tuongelee labda Shabani Juma, yule mtoto anakuja vizuri.
Yao.
Karikava nafasi yake, anakuja vizuri. Pale katikati labda tuseme yani Kibangala. Kwangu mimi yani Kibangala ni pengo, ila kwa mtu mwingine hawezi kuona umuhimu wa yani Kibangala.
Tunamwona Mudathir Yahya akiwa na perform pale sehemu ambayo tumemwona Mudathir Yahya, Khalid Aucho wakiwa na perform kwenye eneo lile. Wanataka kusema Bangala bado ni pengo.
Bangala ni mmoja tu. Bangala Khalid Aucho ni Khalid Aucho. Ushaona? Au Mudathiri ni Mudathiri, umeona? Kila mchezaji ana ubora wake, ila yani Kibangala ana umuhimu mkubwa sana, au alikuwa na umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi cha Yanga. Hawezi kubeza mchango wake yani Kibangala. Nadhani wewe mwenyewe umeona.
Lakini mwalimu amekuja akiwa na mipango mingi. Sasa hivi tumeona timu ikitengenezwa ikiwa haimzunguki mtu. Gamondi amekuja na mfumo ambao tunaiona Yanga sasa hivi ikiwa teamwork, kwamba wanakaba pamoja, wanacheza pamoja. Huoni kama hii inakwenda kumfanya Yanga sasa kuwa na matop scorer wengi, kwa sababu tunaona Mzize akiingia anafunga, Musonda anafunga. Sasa huoni kama Simba leo wanakwenda kupata tabu wakiwa hawajui wanakwenda kummaki nani?
Hamna shida yoyote ambayo sisi leo tutaenda kuipata. Japo dabi ni mechi ngumu na dabi na matokeo ya ajabu. Umeshaona eh? Gamondi ni kocha mzuri kwa hizi mechi mbili tumeona formation zake, ila mimi nachokwambia kalili hichi kitu ambacho mimi nachokwambia, Yanga hawaendi kubadilisha, hawaendi kuingiza wachezaji zaidi ya watatu leo au wawili wa kigeni.
Yanga
Wengi watakaoanza leo ni wale ambao tayari washajenga combination mzuri, umeona eh? Na ambao washazoeana. Mchezaji ambao atakayeenda kuanza leo mgeni ni Yao Yao yule dogo fullback namba 2, ushanielewa eh? Na Max Nzengeli. Hao ndo 90% au 100% ambao wataenda kuanza katika kikosi cha Yanga. Wengine wote maingizo mapya, labda game ikishakuwa ngumu au isha change game. Na Max unaona sababu anaanza kwa sababu sasa hivi kocha yeye anamwamini sana Max tofauti na Aziz Ki, na ndio maana Aziz Ki anatokea benchi. Ushanielewa? Ila mimi naamini leo Yanga wachezaji wa kigeni ambao wataanza leo ni wawili, Max na yule dogo fullback.
kwa maana hao ndio ingizo jipya.
Hilo ndio ingizo jipya. Kikosi chao hakitoweza kubadilika zaidi ya hapo. Ushanielewa? Na sio kwamba yule kocha anapenda kufanya vile ambavyo anafanya sasa hivi, labda kutegemea kila mtu au kushambulia kwa pamoja na kurudi kwa pamoja. Umenielewa? Kwa sababu kuna mapungufu na mapungufu yanaonekana. Na ndio maana unaona game iliyopita baada ya aliona kuna mchezaji kazingua, kama sijui alikuwa mchezaji gani akaingia, kuna mchezaji aliingia yule
Alitoka Skudu, aliumia, akaingia bwana mdogo na nilia Ngushi.
akaingia yule Prince Pungushi, si ndio? Baada ya dakika kama 20 au 30 nadhani akafanya mabadiliko. Hakupenda kufanya mabadiliko, lakini sio mchezaji ambaye alimpa kitu ambacho anachokitaka siku ile, umeona? Na ndio maana akafanya mabadiliko. Kwa hiyo ile ni shida endapo utakutana na timu ambayo ni bora au timu ambayo haina mapungufu ya kutosha. Kwa hiyo wewe kupata matokeo inakuwa ni ngumu sana. Hata siku ile amepata matokeo, niseme kocha kwa mbinu zake zilishaisha. Umeona? Kwa sababu alipata magoli kuanzia dakika 80 kama sikosei. Ila ubunifu wa mchezaji au uwezo wa mchezaji ndio umekuja kwa matokeo. Nadhani mwenyewe umeona goli la Aziz Ki, uwe ni uwezo wa mchezaji binafsi, yani ndio kaamua matokeo. Ushaona? Walicheza kitimu lakini walishashindwa. Sasa ile ni shida. Endapo utakuja kukutana na mtu au na timu ambayo iko vizuri sana, ina defense vizuri na kila eneo iko vizuri, ambapo sasa tunaelekea kwenye mechi za klabu bingwa au ligi inakuja kuanza, itakuwa ni mechi ngumu sana au watapata shida sana. Kitu ambacho watakikumbuka sana, kitu ambacho alikuwa anakifanya Fiston Mayele, alikuwa anawasurprise watu wengi sana. Mayele alikuwa anachukua mali, anakimbia nayo, wengine wanagawanyika, wanapata nafasi, wanaweza kuscore.
Ushanielewa? Ila kitu kama kile kwa sasa hivi hakiwezi kuonekana kwenye timu ya Yanga. Umeona? Mtu ambaye nimemuona ambaye ana uwezo binafsi akafanya kile kitu ni Aziz Ki, Stefan Aziz Ki peke yake. Ama mchezaji mwingine ambaye ana uwezo binafsi akachukua watu wawili, akadribble, akapiga pasi, ushanielewa, na akafunga, umeona? Kile kitu alikuwa anakifanya Fiston Mayele. Umeona? Sasa mimi naamini timu yangu leo, mimi nina watu kule mbele, na watu zaidi ya watatu na ambao wana uwezo wa kuamua matokeo iwe kwenye mechi kubwa au kwenye mechi ndogo. Japo mpira ni mchezo wa ajabu na mpira ni dakika 90.
Wewe unampa asilimia ngapi leo Simba kwamba anaweza kurudi na matokeo nyumbani?
Simba leo 70% tunaweza tukapata matokeo.
Hiyo 30 ikitokea ndio imekuwa 70.
Mpira
Ni mpira. Lakini mpira wanasema udundi kwenye matope. Kama wewe bora, lazima always utakuwa bora tu. Je, wewe unaamini ni bora mbele ya Yanga?
Kwa hizi mechi mbili au tukisema tuangalie labda kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ushanielewa. Kwangu mimi naona kama na nafasi kubwa sana kwa mwaka huu na uwezo ule wa kushinda hii mechi, kwa sababu hii mechi itakuwa kwanza, mimi nina mechi ya kisasi na Yanga. Of course kashanifunga mechi mbili kwenye ngao ya hisani. Kwa sitokubali tena hichi kitu kiendelee mbele ya mechi ya leo, umeona? Kwa hiyo nahitaji mzuri kuanza vizuri huu msimu 2023 2024.
Okay, sasa hem tuangalie wewe binafsi leo unakwenda uwanjani ukiwa na matokeo ambayo umeyabeba mfukoni. Lakini mpira always wanasema unadunda. Je, nikikuuliza swali hili unaweza kunijibu vipi? Performance yako na Singida inaweza kukuaminisha kwamba leo unamfunga Yanga?
Kabisa kabisa, kila mechi ina game approach yake, si ndio? Kwa hiyo usitegemee kitu ambacho Singida wamekuja kuni labda kuni surprise. Usitegemee kama game leo ya Yanga itakuwa ni hivyo hivyo. Ni vitu viwili tofauti. Kila mechi ina game plan yake, si ndio? Mechi ya Singida imeshaisha, tushapata matokeo. Nadhani hamna mechi ya finali, hamna mechi ya nusu finali au mechi ya konzi nje ikawa mechi rahisi. Kila mechi inakuwa ngumu. Na ndio maana hadi kufikia hatua ile pale timu ambazo zimefika pale zimekutana na mimi zote zinafanyaje, zinakuwa na ubora. Na ndio maana mechi ilikuwa ngumu. Singida ana timu mbaya. Singida ana timu nzuri, kasajili vizuri. Umeona eh? Kwa watu waliamini sana au sisi tuliamini sana tutapata matokeo ndani ya dakika 90 kwa sababu ya ukubwa wetu, ila tulisahau kama ule ni mpira na tulisahau kama ile ni nusu finali. Lakini gemu ambayo imepita usitegemee kama leo Robertinho atakuja vile vile tena. Robertinho anajua vizuri Yanga na mimi naamini matokeo, naamini leo Robertinho atapata matokeo mbele ya Yanga au ataendeleza uteja wake mbele ya Yanga. Atapata matokeo.
Robertinho anawajua vizuri sana Yanga, amekutana nao mara nyingi, lakini Gamondi amekuja na mifumo ambayo tunaiona teamwork ya Yanga. Leo kuna dabi ambayo hii dabi inakwenda kuwa dabi ambayo sijui niseme nini, lakini naamini dabi hii itakuwa, tumeona watu wanatupa analysis ya dabi. Dabi hii hakika leo inakwenda kusisimua jiji la Dar es Salaam, nchi ya Tanzania. Tanga saizi kila kukicha, Tanga saizi kila kukicha, Tanga saizi kila kukicha, watu wanasema Tanga. Kaka, tumesikia gambo zenu, tumezisikia tambo zenu pia, lakini vipi, tunataka tuondoke hapa tuwaache mkiwa mnakwenda kujiandaa. Mnaona kwamba nini ambacho mnataka kuwaambia viongozi walioko Tanga sasa hivi? Mnataka kuwaambia nini washabiki ambao wako uwanjani sasa hizi? Mnataka kuwaambia nini wachezaji kama watapata ridhaa ya kusikia hata nusu ya klipu hii ambayo itatembea mitandaoni?
Mimi naanza kwa viongozi kwanza, waweze kuzuia fujo. Najua leo fujo lazima zitawepo, ulinzi. Na kwa mashabiki nachowaomba watulie tuangalie game. Na wachezaji naomba walindane tu, kwa sababu tuna mashindano mengi. Unaona, kuna ligi, kuna klabu bingwa na wenyewe wa Simba wana super ligi. Kwa hiyo walindane tu wachezaji, wacheze mpira wa kiungwana, basi kila mtu afanye jukumu lake.
Jamaa anasema wachezaji wetu basi tunajua hizi ni dabi, lakini mlindane kwa sababu ukinivunja mimi utakuwa umenipotezea ugari wangu. Leo tuko hapa ni Alu TV, tuko maeneo ya Darajani tukiwa tunafanya mambo mawili matatu ya kuhakikisha tunafanya analysis za kipindi. Usisahau hichi ni kipindi cha Soka Kitaa. Baada ya muda mfupi tutarudi tena kwenda kwenye banda letu na kuona watu wadau wanasema nini. Tutapita kwenye mabanda ya mpira yote ambayo yako mitaani kwetu. Kaa hapo hapo, subiri nini kinaendelea. Ni Alu TV. Chao.